Bwana, siku zinazidi kuyoyoma kuelekea Ijumaa Kuu, Ijumaa ya maamuzi kwa klabu ya Simba. Hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 29, mnyama Simba akimwalika National Al, bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa wana Simba wamesema wamechoka hatua ya robo fainali kuishia hapo. Safari hii wanataka kumpasua National Al, lakini pia kumuondoa kwenye mashindano yetu. Aliye mbele yetu ni AGG Simba, shabiki mwanadada hodari kabisa, anakwenda kutuambia nini ambacho anakiona kuelekea tarehe 29 sasa kwenye hamasa ambayo imeanzia Kibamba hapo siku jana. AGG Simba, karibu waambie Watanzania kile ambacho unakiona kwa wana Simba kuelekea siku ya Ijumaa.
Kwanza niseme jambo moja, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema na bado tunaendelea kupambana na tunaendelea kuhamasishana kuelekea mechi yetu ya Ijumaa. Game ya Simba na Ahly haijawahi kuwa game nyepesi. Watu wengi wanaiangalia Ahly ambayo imecheza hatua ya makundi, hawaangalii Ahly ambayo huwa inabadilika ikifika kwenye hatua ya mtoano. Haitokuwa game nyepesi, ni game ngumu, lakini kwa advantage ambayo tunayo ya kutumia uwanja wa nyumbani, tuko kwetu, tunatarajia na tunatamani kuona kwamba tunapata ushindi, ushindi mkubwa. Ushindi huu ambao tutakaopata hapo siku ya Ijumaa ndio ambao utatuhakikishia sisi kwenda hatua ya robo finali. Ukipata ushindi mnono, ukipata ushindi mkubwa nyumbani, manake ukienda ugenini kule unaweza kwenda kujizuia. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuutumie uwanja wa nyumbani ipasavyo, tuutumie vizuri. Na tunautumiaje uwanja wa nyumbani? Ni kama hivi, kuhamasishana mashabiki, tujaze uwanja, tutimize jukumu la shabiki kuwa mchezaji namba 12 uwanjani, tuje kwa Mkapa siku ya Ijumaa usiku, tuje tuisapoti timu yetu na tujaze uwanjani. Tunategemea kuona wachezaji wakitupa burudani, na mimi niseme tu, na hii natoa kwa ari kwa wachezaji wa Simba, wao ndo watakaoamua furaha yetu na ndo watakaoamua huzuni yetu na ndo watakaoamua sisi kwenda nusu finali na ndio watakaoamua sisi kutokwenda nusu finali. Kikubwa sisi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu na tunatarajia kuona ushindi mkubwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Hayo ndo matarajio ya mashabiki wa Simba na ndo mategemeo yetu. Yeah.
Tumeona kuna clips zinatembea zikimuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na Usinga wa timu yake ya taifa ya Zanzibar Chipolopolo. Alipiga free kick moja kali sana hadi kunyavu, afu akapiga assist moja kali sana kwa Patson Daka. Watu wanasema huyu sasa ndo Chama ambaye anafanya warm up kabla ya kukutana na Waarabu. Nafikiri star mwenye hadhi ya Clatous Chama ana umuhimu wa kuwa bora kwenye siku hii muhimu ya Ijumaa.
Kama alivyokuwa bora kwenye mechi zingine zilizopita, nafikiri tunatarajia kumuona Chama ambayo ni bora zaidi. Kikubwa ni kwamba kwa msimu huu Simba matarajio yao ni kufika hatua ya nusu finali, na hicho ndicho kitu ambacho tumekiimba kwa muda mrefu. Mchezaji yoyote ana nafasi kubwa ya kuja kuipambania Simba. Chama anajua kazi yake nini uwanjani na ni mchezaji ambaye ni icon ya Simba. Ukiwataja wale wachezaji muhimu Simba, Chama ni mchezaji ambaye huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba kile ambacho anakifanya kwenye timu ya taifa na ambacho amekifanya pia kabla hajaenda timu ya taifa, tunatarajia kuyaona makubwa zaidi kwenye mechi dhidi ya Ahly. Na hatutaki kukamia sana game, hatutaki kukamia kwa maneno, hatutaki kukamia kwa kuzungumza sana. Tunachotaka kuona ni kile ambacho kitafanyika uwanjani. Na sisi tunachoamini kwamba Chama hachezi peke yake uwanjani, anacheza kwa ushirikiano wa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho alichonacho Chama, wakiongeza na wengine, basi tunapata ushindi mkubwa. Kama tumeweza kumfunga Jwaneng hapa magoli mengi, basi Ahly kidogo hata tukapiga nusu ya zile ambazo tumempiga Jwaneng. Na mimi naamini hicho kinatokea na kwa uwezo wa Chama. Chama ndo namba 10 bora ya Simba, ndo mwenye pasi za mwisho, ndo kiungo mchezeshaji, yani yeye ndo pale ndo anaamua timu icheze vipi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mechi inayokuja, kwa umuhimu wa game, naamini atakuja kufanya kitu kikubwa na wachezaji wengine pia watapambana na kutupa furaha sisi wana Simba, at least tuifikie hii nusu finali kabla kuna watu wengine hawajaifikia.
Agi, ni miaka 21 imepita tokea historia imeandikwa kwenye nchi. Simba mnamtoa Mwarabu Zamalek kwenye uwanja wa Uhuru. Kuna chochote ambacho mmejifunza, kwa maana mmeokota kutoka kwa wazee wenu waliopita ambao wamecheza mchezo ule kuja kwenye mchezo huu wa kesho kutwa ambao ni mchezo wa maamuzi kwenu, kwa sababu Ahly mmekuwa mkimfunga sana, lakini kumtoa imekuwa shughuli kwenu?
Hiyo miaka 21 kwanza mimi ukiniuliza naweza nisikumbuke sana. Kwa sababu ya maybe labda umri au na ufuatiliaji wa game huko ambao nipo, lakini kwa historia the way tunavyosikia na juzi tumemsikia Matola pia akizungumza, unachokiona kwa kipindi kile ambacho kilikuwa kinatokea ni hamasa. Wachezaji kipindi kile walikuwa hawana exposure kama sasa hivi, hawapati vitu vingi kama sasa hivi, hakukuwa na pesa kama sasa hivi, lakini walikuwa wanapambana na wanakuwa wanaipambania Simba. Kwa hiyo ambacho nimejifunza kutokana na game ya wakati ule au ile mechi ni kwamba wachezaji walikuwa na ari na walikuwa na hamasa na walikuwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, wanaipeperusha vyema bendera ya Simba. Pia natarajia kuona kile ambacho kimetokea kipindi kile kinatokea na wakati huu. Inawezekana Mwarabu tushamfunga mara kadhaa nyumbani, zile goli moja moja tulizomfunga hapa na ile draw ya 2-2, basi tumefika kwenye 2, safari hii tunaongeza 9 zifike 3. Tukipata 3 tukienda kwao, kazi imeisha. Kwa hiyo mimi ninachoamini ile ari, hamasa, na hamasa ni kubwa kwenye kikosi. Unaona kila mchezaji yuko vizuri na hakuna hata injury hata moja, wachezaji wote wako fit. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba watakuja kupambana, na wakipambana kila mchezaji akapambana kwa at least hata 90% ya uwezo wake, Simba tunaiona ikienda nusu finali.
Agi, mnaonekana mna confidence mashabiki na viongozi wa Simba, kwa maana Ahly msimu lazima atoke, Ahly msimu lazima atoke, ndio umekuwa wimbo wenu. Hii confidence inaletwa na nini?
Kwanza ubora wa timu ya Simba, ubora unaosuasua. Wengi walisema
Agi, Simba ni bora kweli.
ubora unaosuasua. Simba tangu imeanza mashindano haya imekuwa ni timu ambayo inatajwa sana inasuasua. Sasa kwa kusuasua huku sisi bado tupo kwenye mashindano na tunaendelea kupambana. Hivi hivi tunavyosuasua Simba inaenda nusu finali. Kwa hiyo hiyo ndo confidence kubwa tulionayo, na pia kuwepo nyumbani, uwanja wa Mkapa ni uwanja wetu, tunajua namna ya kupambana na uwanja wa Mkapa. Tuna kocha bora kabisa ambaye anaijua Ahly vizuri kabisa nje ndani na kila kitu. Yaani Ahly kwa benchika weupe. Kwa hiyo kocha anajua kila kitu. Kwa hiyo hiyo confidence tunayo, na always ukitaka kitu kizuri lazima uwe na uhakika ukipata kile kitu, usiwe na moyo wa hofu. Ukiwa na moyo wa hofu basi mtaingia kwa hofu, mtapigwa. Lazima siku zote uinyanyue bendera useme yes, tunaenda vitani, tunaenda kupambana, na kwenye kupambana tunataka ushindi, hatutaki kushindwa. Ikitokea matokeo mengine basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kitakachotokea, lakini kikubwa imani yetu ni kwamba sisi tunaenda kupambana, tunaenda kupambana na Ahly ambao wao wako 11 wanaume na wanaume wetu wako 11, wataenda uwanjani kupambana, tutapata ushindi. Hicho ndicho ambacho tunatarajia. Kwa hiyo ukubwa wa Simba, uzoefu wa mashindano haya, tumeshaenda mara kadhaa, tumeishia hii hatua ya robo finali, tuna uzoefu na tunajua hatua hii ikoje na utamu wake uko vipi. Kwa hiyo naamini kwamba safari hii tutaibuka kidedea.
Agi, majirani zenu sasa muda ule ule mnapishana siku moja tu, wanakwenda kukutana na Masandawana hapa.
Kikubwa mimi nachotaka kwanza nizungumzie ya kwetu, kwa sababu sisi tuna kibarua kikubwa. Ya kwao wakapambane wao, wapambane kama wao, na sisi tunapambana na ya kwetu.
Kwani cha kwao sio kikubwa?
Nachoangalia sisi tutafanya nini siku ya Ijumaa. Tukimaliza ya kwetu, baada ya hapo naweza nikazungumzia ya kwao. Kwanza Simba kwenda nusu finali, Simba kumuua Mwarabu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lakini mko nao taifa moja, hata utaifa hauna Agi.
Ndio nimesema hivi, baada ya kwangu kwanza angalia nyumbani kwako. Kabla hujatoka kwako funga milango yako kwanza. Ukimaliza kwako unaenda kwa jirani. Kwa hiyo kwanza nihakikishe nyumbani kwangu pako salama, then nitaongelea ya jirani. Na ya jirani naweza kuongelea baada ya game yangu ya Ijumaa.
Alright, asante sana.
Asante.